Naam, habari gani na ni ukaribishe katika Mshike Mshike Viwanjani. Leo ilikuwa ni siku ngumu sana, lakini ni siku nzuri na ni siku mbaya vile vile katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wapo wanaokalia kutikavu na wapo wanaendelea kucheka na wapo waliokata tiketi ya kusonga mbele kwenye michuano ya kimataifa. Ni kusihi tu uwe nasi hapa ili uweze kujua nani anapanda, nani anashuka katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini kwa yote tutaangalia na michezo mingine kama ulivyosikia kwenye muktasari. Jina langu naitwa Captain Michael Malue, lakini kwa siku hii ya leo tutakuwa na wachambuzi wetu James Samuel pamoja na Rashidi Seifu. Mambo vipi wazee?
Safi.
Leo naona mlikuwa mna siku ndefu sana
Ndefu kweli kweli.
mkiwahabarisha Watanzania. James, mchezo uliopita muda mfupi ambao ulikuwa michezo 9 kwa siku ya leo tumeona Azam FC akipata sare ya 1-1 na hivyo Simba kufikisha alama 80 wakati Azam ikifikisha alama 65. Mchezo huo kwa ufupi tunauzungumzia vipi?
Ulikuwa ni mchezo ambao ukiziangalia timu zote malengo ya kusema kuna kitu kilikuwa kinatafutwa, lakini kikubwa ilikuwa ni kama kuonyeshana nani anaweza akawa ni bora kwa mwenzake labda kwenye ligi, ukitazama na matokeo ya mechi ya kwanza ya jumla, lakini vile vile ina mechi yoyote inayohusisha Azam FC, Simba, Yanga, kati yao wenyewe kwa wenyewe. Mara nyingi hata wachezaji huwa wanahitaji mechi za namna hiyo, kwa sababu mnacheza top player na quality ya mchezo inakuwa juu, space na namna ambavyo mnakuwa mnakamiana. Kwa hiyo kilichotokea, matokeo unayaona yalikuwa ni fair kwa namna moja ama nyingine, kwa namna ambavyo timu zilitengeneza nafasi kwenye mchezo. Ukiwaangalia Simba kipindi cha pili baada ya kuwa wako nyuma, walicharuka. Mara nyingi walikuwa wanalisogelea goli la Azam FC, lakini kipindi cha kwanza pia kilikuwa ni kipindi cha Azam FC. Azam kama wangetaka kuiamua mechi, basi ilikuwa ni kipindi cha kwanza ambapo walitengeneza chance nyingi, lakini walishindwa kutumia washambuliaji wao. Lakini unaona pia mwalimu wa Azam alitoa nafasi kwa vijana wadogo, mfano golikipa Wilbol Maseke amecheza mechi, inawezekana ikawa ni miongoni mwa mechi yake kubwa yenye pressure kwenye karia yake. Ashacheza mechi ya Polisi, ashaingia mechi na Namungo, ashapata hizo game time. Kwenye Mapinduzi tuliona, lakini angalia mechi hii amekuja kupewa, na angalia kilichokuwa kinatokea. Ili ndio goli la kusawazisha la Simba dakika za mwishoni. Unawaona Mugalu baada ya kuingia pale mbele kuna kitu alienda kuongeza, na mwalimu akawa anacheza na strikers wake wote wenye njaa kali pale juu ambao walikuwa wameshafunga kabla mchezo huu jumla mabao 39, wote akawapa nafasi kwenye huu mchezo. Kuna kitu inawezekana alikuwa anahitaji hiyo heshima, kwa sababu ubingwa ashatangaza kwenye mchezo uliopita. Kwa Azam FC alikuwa hawezi kufikia nafasi ya pili kwa sababu Yanga alisha cement kuwa pale juu.
Naam, hiyo ni tathmini fupi ya James Samuel. Nitakuja kwako Rashidi. Kwanza tuiangalie hii, pengine jambo kubwa lililotokea kabla ya mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba ni gwaride la heshima lililowekwa na wachezaji wa Azam FC kwa mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club wakati wakiingia uwanjani. Gwaride limewekwa kwa mujibu wa kanuni, hivyo mechi zake zote zilizobakia watalazimika kupigiwa gwaride la heshima na Simba katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya Namungo FC utakaochezwa Jumapili ya Julai 18 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Rashid, unaizungumziaje hii gwaride la heshima?
Ya, ndiyo kanuni na utaratibu ambao upo. Inapotokea timu imechukua ubingwa na zikiwa kuna mechi zimesalia, wanapaswa kupigiwa gwaride hilo la heshima, na wanasema guard of honor. Na hiyo ndio ambayo umeiona imefanya kitendo cha uzalendo, fair play kwa upande wa Azam FC, na wamelitimiza hilo na unawapongeza, na hii ina maana kubwa sana. Kwanza hata kwa opponent inakuwa ni hamasa kwao. Ipo siku wanakuwa wanatamani kama sisi kama tunaweza tukafanya kama hawa walichokifanya, tunaweza kufikia hichi ambacho wamekifikia. Lakini kikubwa ni heshima ambayo wamepewa Simba na fair play ambayo Azam wameionyesha.
Naam, hiyo ndiyo gwaride la heshima ambapo timu ya Simba leo imeanza kupigiwa gwaride hilo na mchezo mwingine dhidi ya Namungo au siku hiyo atakapokuwa akihitimisha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu 2020-21. Kwingineko, saa 8 kamili mchana hii leo KMC ilicheza Na ilicheza mchezo wake ligi kuu dhidi ya JKT Tanzania kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Wenyeji KMC wakipata ushindi wa mabao 5-0. Matokeo hayo yanaiweka mahala pabaya JKT, kwani wapo nafasi ya 15 ikiwa na alama 36 ikisaliwa na mchezo mmoja tu. Timzo Kalugira alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Shukrani sana Kapteni Michael Marue. Miongoni mwa viwanja vitatu vilivyowaka moto hapa jijini Dar es Salaam ni pamoja na dimba hili la Uhuru, ambapo mafande wa JKT Tanzania Sports Club wakisafiri kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, leo walikuwa ni wageni wa timu ya KMC ya Kinondoni, na timu ya JKT kupoteza matumaini ya kuweza kuendelea na msimu ujao 2021 2022 baada ya kukubali kichapo cha mabao 5-2 kutoka kwa timu ya Kinondoni. Vipi makocha wa timu zote wanasemaje katika mchezo wa leo?
Ukiangalia ni makosa ambayo ya mchezaji mmoja mmoja ametuharibu kwa siku ya leo, lakini ndo football, kwa sababu lengo lake ni kufanya vizuri. Inapotokea kuharibu, tujue kama kaharibu kimpira, hatuwezi kulaumu sana vijana. Kilichobakia tukarekebishe, kwa sababu bado tuna uwezo wa kuweza kupambana mchezo unaokuja, tukaweza kubaki daraja.
Kimsingi huu ni mpira na ligi haijaisha. Sisi tumepoteza mechi, tumekubaliana na matokeo kwamba hatuwezi kuibadilisha, lakini binafsi mimi na wenzangu tumeumia.
Plani yetu ilikuwa kwenye msimu huu lazima tupambane tuingie kwenye top 5 pale, tusitoke pale. Kwa hiyo muda wote tulikuwa tunajaribu kupambania hivyo, na mpaka kabla mchezo wa leo tulikuwa kwenye nafasi ya 6. Kwa hiyo tulikuwa na lazima tupush tushinde mchezo huu ili tuweze kuingia kwenye top 5. Kwa hiyo bado tuna kazi ya kufanya, tushinde mchezo uliosalia pia ili tuweze kumaliza kwenye nafasi hiyo ambayo tulikuwa malengo yetu tokea mwanzoni mwa ligi.
Baada ya kumalizika hiyo pambano la kwanza katika dimba hili la Uhuru, lakini kule kwenye dimba la Benjamin Mkapa kulikuwa kuna mtanange mwingine kati ya Young Africans dhidi ya timu ya EF. Namna hatimaye hapa pia katika dimba la Benjamin Mkapa timu ya EF nayo ikazidi kujichimbia kaburi kwa kukubali kichapo cha goli 2-0 dhidi ya Young Africans.
Siwezi kusema chochote kuhusu mchezo wa leo, tumeshindwa kuutumia vizuri kutokana na timu tulikuwa tunacheza nayo na aina tuliocheza. Kwa hiyo kama unavyoona tumeruhusu magoli mawili mapema, tumeshindwa kurejesha na mechi imeisha kwa magoli 2-0.
Bado tunaendelea kupambana, tuone itakuwaje mpaka mwisho wa ligi.
Msimu unauonaje?
Msimu ulikuwa mgumu kwa kweli, tulichelewa kuchanga karata zetu mwanzo mpaka hii imefikia hivi, tulijitahidi lakini ndo hivyo.
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mgumu kama alivyozungumza kwenye interview, ile interview yetu tuliyofanya kwamba mechi itakuwa ngumu. AF ni timu nzuri, sio timu mbaya. Despite iko namba ile, lakini sio timu mbaya. So mechi umeona imekuwa very tight.
Lakini tukiachana na hayo, dakika 90 zilipomalizika, klabu ya Young Africans wao walikuwa na tukio maalum la kumuaga nahodha wao Haruna Fadhili Hakizimana Niyonzima, raia wa Rwanda, ambaye leo basi anakwenda kuachana na klabu ya Yanga kwa matukio mbalimbali. Tupate kushuhudia kilichokuwa kikiendelea.
Yanga oye! Ni vigumu sana kuongea. Yanga ni familia yangu kwanza, na niseme mimi ni Mtanzania hafu. Nimeishi Tanzania kwa amani, familia yangu imeishi Tanzania kwa amani. Wanayanga wamenipokea kwa amani na mapenzi makubwa sana. Kiukweli sina cha kuwalipa, lakini nasema asante. Yanga ni timu ambayo nimeichezea kwa mapenzi makubwa sana. Nilikuwa nahitajika na timu nyingi, lakini nilichagua Yanga kwa sababu tuseme Mwenyezi Mungu alipenda pia. Yanga nawapenda, lakini niwaambie siwapende peke yangu. Rwanda nzima imeipenda Yanga na inaishabikia Yanga kwa mapenzi makubwa sana. Lakini na message moja kutoka kwenye nchi yangu, wamenambia niwaambie wanawashukuru sana kwa sababu mmenipokea vizuri, lakini pia mmeniaga vizuri. Mwenyezi Mungu atawalipa.
Haruna alikuwa na uwezo wa kubadili mchezo anavyotaka mwenyewe.
Alikuwa na uwezo wa kuelekeza wenzake kifanyike kitu gani. Kama kwenye benchi la ufundi ukiwa na mtu aina ya Haruna unakuwa na kazi rahisi. Kwa Haruna peke yako nikuombee kila laheri. Najua umesoma course, una CAF license C kama sijakosea. Sasa mimi niseme tu, ukijisogeza zaidi haitakuwa jambo la ajabu siku moja ukarudi kuja kuwa aidha kocha msaidizi wa Yanga au kocha wa timu za vijana.
Mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani, hayo ndiyo niliyojaliwa kukuletea kutoka hapa Dar es Salaam. Sports Lady Teams wa Karugira, Azam Sports.
Kwa muda wote aliocheza Yanga Sports Club, Haruna Hakizimana Niyonzima ambaye ameagwa rasmi hii leo kama ulivyoshuhudia hapo, amekuwa akivaa jezi namba 8. Sasa hapa anaeleza kwa nini anaipenda jezi namba 8.
Sababu yangu ya kuvaa jezi namba 8, kwanza naipenda, lakini pia familia yangu. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu 12, wanaume 4, wanawake 8. Lakini katika hao wanaume wote 4 wamecheza mpira. Na sasa hivi bado tumebaki wawili ambao wanacheza mpira, mimi na mdogo wangu ambaye anaitwa Muhajiri. Yeye tu kwa sababu amekuta naivaa na bado niko kwenye mpira, timu ya taifa tunakutana na nini, hangeweza kuvaa hiyo jezi. Lakini pia kuna kaka yangu ambaye anaitwa Sibomana Abdul, sasa hivi ameretire na anaishi Canada, naye alivaa jezi namba 8, alikuwa kapteni wa timu ya taifa, alikuwa kapteni wa APR. So nilijikuta tu kuipenda kwa sababu ni jezi pia ipo kwenye familia yangu na watoto wa dada zangu pia wanavaa hiyo jezi. Kuna akina Jihadi, kuna akina Sajati, kuna akina Ramazani. Hao wote ni watoto wa, yani ni damu moja. Wote wanavaa hiyo jezi. Yani ni jezi ambayo inazunguka kwenye familia yangu. So na ni jezi ambaye mimi mwenyewe imenipa manufaa mengi kwa sababu nimeivaa na ikanikubali. Iwe nyumbani, iwe Tanzania, iwe popote, nilikuwa nikiivaa najisikia amani.
Haruna anaondoka, je, jezi namba 8 anamwachia nani? Hapa tumsikilize.
Sio kwamba wachezaji wanaocheza Yanga sio wazuri au labda hawastahili kuvaa jezi yangu, lakini mimi kutoka moyoni nilitegemea au ningependa aivae Mauya kwa sababu mimi ni mchezaji ambaye huyu ni mwaka wa kwanza mmoja tu tumekutana, nadhani mmoja au ya miwili, lakini ni mchezaji wangu, yani ni mchezaji ambaye najua na nampenda na nataka kuongea kitu. Unajua naweza nikaongea kwa sababu labda akashinda mechi, akashinda goli mechi ya Simba wala nini, hapana. Nimeanza kumwambia tangu namuona anakuja kwenye timu, kwa sababu wakati wanasajiliwa nilikuwepo. Umenielewa? So nilimuona Mauya ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe nikimuona kesho nimekaa nyumbani kwetu Rwanda au popote na watoto wangu, nitawaambia bana, umeona yule jamaa anastahili kuvaa ile jezi namba 8, kwa sababu pia jezi yangu kiukweli tangu naanza kucheza mpira mimi naamini niliitendea haki, na mimi naamini Mauya anaweza kaitendea haki.
Naam, huyo ni Haruna Niyonzima. Kabla tujasikia mashabiki wake wanasemaje, nirudi hapa kwa ufupi tu. Jezi nambari 8 anamwachia, angependa Zawadi Mauya aivae. James,
Maamuzi yake na ameona yeye kuna kitu ambacho Mauya anacho. Lakini ukimwangalia Zawadi sio kwamba ni chaguo baya kwa Haruna alivyosema. Zawadi ni moja kati ya wachezaji wazuri sana. Hapa Yanga anacheza chini, Kagera alicheza chini, lakini Selemani Matola kwa mara ya kwanza mimi namuona akiwa na Lipuli, alikuwa anamtumia juu, chini yake akicheza Fred Tangalo. 8 ile jezi namba 8 na position. Sasa tukirudi kwenye basic ya football kwamba namba 8 ni central CAM anayecheza juu.
midfield.
Zawadi alikuwa perfect sana. Yaani mimi mwenyewe nimevuta hiyo taswira hapa nikisikiliza na anachokisema. Mwanzo mimi nilianza kumuona akicheza juu kabisa, sio huku ambapo anacheza sasa hivi. Na alikuwa very super, na nimeona utamaduni huu unaendelea. Niliona 23 Nadir alimwachia Abdalla Shaib Ninja na Haruna anaacha jezi namba 8 kwa Zawadi. Ni kitu ambacho Yanga naona wanatengeneza mwendelezo kwenye hicho, heshima kwa legends wao na kujaribu kumotivate vijana wanaobaki kwa kuwarithisha historia na yale walioyafanya kwenye timu yao.
Rashidi, una hoja tofauti na hiyo ya James kuhusiana na Kuachia jezi mchezaji mwenzake. Yeye klabu haijaamua, haijasema. Yeye kama Haruna anasema angependa aone jezi yake inavaliwa na Zawadi Mauya.
Ya, ni vitu ambavyo vipo kwenye sehemu tofauti tofauti, mara kadhaa tushaviona, sio tu hapa, hata nje vipo vishawahi kutokea vitu vya namna hiyo. Ni kwa sababu ya ubora ambao mchezaji anauona kwa mchezaji mwenziwe. Kwa even kwa Mauya na Haruna Niyonzima, position wanazocheza wote ni viungo. Though Zawadi yeye katika system wanacheza chini mara nyingi, lakini still kwa kile ambacho Haruna amekiona na klabu imeridhia na heshima ambayo klabu imempa Haruna, of course unamuona, unajua sometimes mashabiki wanaweza wasimuone Haruna kwa macho, lakini wakimuona Zawadi Mauya amevaa jezi nambari 8, yupo kwenye pitch, jambo la kwanza atakaolifikiria hii ni jezi ambayo amerithishwa na Haruna Niyonzima. Na ndio maana hata Abdallah Shaibu Ninja position anayocheza wakimuona wanamkumbuka Nadir Haroub Cannavaro. Kwa hiyo ni kumbukumbu nzuri.
Kwa lazima uitendee haki ile jezi.
Yes, yeah.
Yaani
Inakuongezea hata wewe ile self motivation kwamba mtu ambaye alikuwa hapa ni mtu ambaye ameacha alama kwenye club na amekuwa akifanya vizuri.
Alafu wanakuambia angalia jezi ulioivaa hiyo, ukaitendee haki.
Jezi ya fulani. Sema japo kuna sehemu fulani hivi jezi hawalisishani wachezaji, ila imekuwa na mwendelezo mzuri kwa Manchester United, jezi namba 7. Japo kuna watu wanakujaga wanavaa afu baadaye wanaiona nzito. Mmoja ni Antonio Valencia.
Jezi ya David Beckham.
Yes, aliwahi imevaliwa na kina Robson huko nyuma pia, na wakafanya nayo vizuri sana. Hata Daves alivyokuja kupewa, alipewa tu kama kufanya mwendelezo na akafanya kile. Baadaye Cristiano Ronaldo akafanya vizuri sana.
Akaitendea haki.
Baada ya pale ndio Antonio Valencia ikawa nzito kwake, akaamua kufuata 25.
Basi ishia hapo hapo. Usifukue makaburi.
Usiende kwa kina Memphis Depay.
Niyonzima ni mtu wa watu. Sasa tuwasikie mashabiki wa Yanga kutoka mkoani Manyara wanavyomzungumzia Haruna Niyonzima.
Haruna sio mchezaji tu peke yake, bali Haruna pia ni kiongozi, kwa sababu katika viongozi uwanjani Haruna alikuwa namba moja. Alikuwa Haruna anaweza akashawishi wenzake tupambane, timu ikiwa nyuma na unaona kabisa naambia tupambane tutoke. Type ya Haruna ni mchezaji kama namsema ni Mrisho Ngassa, alikuwa akisema tukiwa nyuma na kuja na waambia wenzake tukaze tupambane.
Nilikuwa napendekeza sana kama inawezekana uongozi wetu hata na kwa wengine na wengine wanayekuja sasa, kama mchezaji tunaenda na anaibeba timu nembo ya Yanga, anaiheshimu, anaitendea kazi vizuri, basi wasikwamie kwa Niyonzima, waendelee kufanya hivi kwa wengine na wengine.
Anaweza kaenda kuwa mwalimu mzuri wa soka kwa sababu uwanjani amekuwa kama kiongozi wa wachezaji wenzake, amekuwa akisimamia nidhamu. Katika vitu ambavyo navikumbuka sana, ni mchezaji ambaye hata anapoingia kama sabu ni mchezaji ambaye anaweza akabadilisha mchezo.
Ajihusishe na mambo ya mpira, hasa akasomea ukocha, ili siku moja arudi kwa wananchi, awe mwalimu wa timu yoyote ile, hata kama ikiwezekana Yanga Princess, sio mbaya, ili mradi tu tuwe naye karibu, maana ni mtu ambaye tunamkubali sana. Mimi binafsi namkubali sana Haruna kwa kazi yake ambayo ameifanya.
Naipongeza sana klabu yangu, imefanya jambo zuri sana kumheshimisha yule jamaa. Amefanya kazi kubwa mno, ametuletea heshima.
Naam, tukiachana na habari hizo za Haruna Niyonzima, kwa heshima yake aliyopewa, tunamtakia kila la heri katika maisha yake mengine mapya. Biashara United imefuzu kucheza kombe la shirikisho Afrika baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa kwenye uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga. Sami Kisika anafafanua zaidi katika taarifa yake.
Ni mchezo ambao ulitawaliwa kwa kiasi kikubwa na matumizi ya nguvu katika baadhi ya maeneo, lakini pia maarifa katika maeneo fulani hivi. Lakini mwisho wa siku kila kocha anakiri kwamba lengo lake lilikuwa ni kupata pointi moja angalau katika mchezo huu.
Nia yetu sisi tulikuwa kama walikuwa wanaangalia kipindi cha pili tulifanya makosa kipindi cha pili tulivyoingia tukafungwa goli, makosa yalitokea kidogo kwa beki wangu alijichanganya tukafungwa goli, lakini discipline kubwa tuambia wachezaji watulie na wakatulia, wamefanya kazi nzuri ya kusawazisha goli, lakini tulipambana tuweze kupata magoli, lakini kidogo makipa wao walikuwa strong na mabeki waliweza kupambana.
Pata ile point tulikuwa tunataka muhimu sana katika timu, kila mtu alikuwa yajua. So kutoka kuanzia hapa lazima tukuwe na maandalizi mazuri, lazima turudi back tuangalie nao how tunaweza compete katika Confederation na ita so many things which tutakaa chini kama team na to discuss more about it.
Kwa nafasi ya Biashara Shinyanga, nafasi ya 4 ambayo wanahakika nayo kwamba huenda ikawapa tiketi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa, na lakini pamoja na mipango yao Hata hivyo, kocha wa Tanzania Prison Shabani Kazumba akasema kwamba anaridhishwa na kiwango cha Biashara Shinyanga na kuitakia heri kwamba iweze kufanya vema katika mashindano huko iendako. Dakika 90 ndani ya dimba Nelson Mandela kati ya wajelajela wa Tanzania Prison dhidi ya Biashara United. Wafanyabiashara hawa kama sio wanajeshi wa mpakani kule mkoani Mara, zimehitimishwa kwa sare ya bao 1-1 katika mchezo huu wa VPL. La kutoka katika uwanja wa Nelson Mandela Pasumbanga, mimi ni Sami Kisika, Azam Sports.
Huko Mara, mashabiki na wadau wa soka wamewapongeza wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wa Biashara United kwa kitendo chao cha kufuzu kucheza kombe la shirikisho Afrika baadaye mwaka huu. Pengine nikukumbushe tu, sare ya bao 1-1 dhidi ya Tanzania Prison imeifanya Biashara kufikisha alama 50 ambazo haziwezi kufikiwa na timu yoyote ile. Augustine Mgendi anakuja na taarifa hiyo ya mashabiki.
Historia imeandikwa hapa mkoani Mara baada ya timu ya Biashara United Mara leo kufuzu michuano ya shirikisho barani Afrika hapo mwezi Septemba, na hii ni mara ya kwanza tangu kushiriki kwa ligi kuu Tanzania bara.
Tunafurahi sana timu yetu kubaki nafasi ya 4 kwa sababu ndio ilikuwa makusudio yetu tangu mwanzo wa ligi. Tulisema malengo yetu ni kuwa top 5. Kwa hiyo Mungu ametusaidia tumekuwa namba 4. Ni jambo la heri kwetu na sasa tunaenda kimataifa.
Wana Mara tumefurahi sana kwa sababu tumepambana misimu miwili mitatu nadhani, lakini huu msimu wa tatu tumefanikiwa kuingia katika mashindano ya kimataifa. Ni jambo jema na ni jambo zuri sana. Natoa pongezi nyingi sana kwa wachezaji wetu, wamejituma sana, wamejitoa sana, lakini pia na viongozi na makocha wamefanya kazi nzuri sana kwa kweli.
Nitoe shukrani zangu zote na niwaambie wadau wote wa mkoa wa Mara na vitongoji vyake kuiunga mkono timu hii kwa hali na mali ili iweze kutukomboa. Nakumbuka rekodi ya mkoa wa Mara katika michezo mikubwa. Hii ni hatua ya kwanza, kwa sababu hata katika uongozi wangu wa muda mrefu timu hii ndiyo ambayo imetutoa kimasomaso wakazi wa mkoa wa Mara.
Nimejisikia furaha kubwa sana kupata nafasi hiyo na sisi tupata timu yetu ili timu yetu kwa kwenda kucheza michezo ya kimataifa.
Ulimwengu pia utambue kwamba Mara kuna timu, Mara kuna wachezaji wazuri wanaweza kufanya vizuri.
Hakika wamepambana sana, na hii inaonyesha ni umoja gani ambao tulionao, na naamini kimataifa tunaenda kufanya kitu.
Tutaendelea kufanya yale ambayo yalifanywa huko nyuma na tutaboresha zaidi ili timu yetu iwe na uwezo wa kiuchumi, wadhamini waendelee kuisaidia timu na timu yetu ifanye vizuri kwenye mashindano ya Afrika.
Tayari malengo ya kushiriki michuano ya Afrika imetimia na timu ya Biashara kwenda kushiriki michuano ya shirikisho kuanzia mwezi Septemba. Kinachobaki ni ujenzi wa timu ili timu ya Biashara inapokwenda katika michuano hiyo isiwe kichwa cha mwendo wazimu. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Asante sana Augustine Mgendi kwa kutuhitimishia taarifa hiyo ya mashabiki. Nirudi kwenu hapa. Biashara imepata nafasi ya kuwa ni moja kati ya timu zinazokwenda kushiriki michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho. Performance yake kwenye ligi kuu, uwezo alioonyesha kwenye kombe la shirikisho mpaka hatua ya nusu fainali, na sasa anapata nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya kimataifa. Amejiandaje? Yuko tayari?
Ni swala la kusubiri kuona sajili ambazo watazifanya na maandalizi yao kuelekea hiyo michezo, ndio linaweza likajibika hilo. Naonekana ni swali ambalo limekuja mapema, lakini kwa sasa hivi mimi naamini kwamba ni kwanza ni kuwapongeza wao kwa kile ambacho kimetokea. Wamekuwa na msimu mzuri kwao, licha ya kwamba nahodha wao aliamua kuzama majini na kuliacha jahazi, lakini jahazi waliweza kulifikisha sehemu kwenye wanasema nini gate ile wakalifikisha salama na wameweza kufanikiwa kupata hiyo nafasi. Mshikamano wao wa kuanzia mwanzo, namna ambavyo walikuwa wanajitoa wachezaji, technical staff. Mchana hapa nilikuwa nazungumza kwenye build up ya mechi husika, nilikuwa nasema moja kati ya kiwanja kigumu, inawezekana timu tatu ambazo ukicheza kwenye uwanja wao wa nyumbani, si mchezaji mgeni, hata mchezaji mwenyeji unaweza ukawa kwenye presha kubwa ya kujitoa, ni pamoja na wao. Yaani Biashara inawezekana ikawa na Simba na Yanga kwenye hiyo eneo kwa type ya mashabiki waliokuwa nayo, atmosphere. Ukiwa mchezaji ambaye ujitumi na mtu fulani hivi ambaye labda ni mzembe mzembe, hauwezi kucheza kwenye timu yao, kwani wana maneno, wanaongea yale maneno, wanakushangilia unapofanya vizuri, lakini
Wanataka yani ile wanataka matokeo.
wanataka ujitoe na kufanya Yeah, hiyo atmosphere kwenye timu nyingi inakosekana na inapatikana kwenye baadhi tu ya michezo, kwa sababu Ukiangalia sehemu nyingine ukienda Biashara, hata wakicheza na Coast utawakuta wale mashabiki zao wapo pale juu, wanapambana, wanaisupport timu yao kwa nguvu kubwa. Kwa hiyo mashabiki wa Biashara United pia wanahusika kwenye kuifanya timu kufanikiwa, hususan kwenye ile notion ya kwamba ukifika uwanja wa Karume ni machinjioni.
Inawezekana kati wanaondoka waliambiwa msipopata matokeo mtafute njia ya kurudi.
Kutafuta pointi moja hiyo. Na nimeona kuna baadhi ya wachezaji walisha hiyo atmosphere. Wale wavivu wavivu walisha lalaga mbele kwamba sio mazingira mazuri.
Walishaona kwamba hapa tunaweza tusirudi. Nije kwako Rashid kidogo tu. Tumeona Namungo msimu uliopita ametuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa akiwa ameingia kwenye ligi kuu na ameweza kupata nafasi. Biashara nayo anapata nafasi. Tunaona timu sio zile ambazo tumezizoea kila siku. Biashara wewe unaiangalia vipi?
Well, ni timu nzuri, lakini sidhani kwamba kwa sasa hiki kikosi ambacho wapo nacho wanazo guts za kusema kwamba hichi tunaweza tukaenda kwenye michuano ya kimataifa tukafika kwenye level fulani ya kuisaidia nchi. Unajua sio tu kwenda kushiriki, lakini tunahitaji kuzitunza hizi nafasi nne. Hii ni mara ya pili tunapata ushiriki wa timu nne. Mara ya kwanza tulipata, msimu unaofuata tukapokwa nafasi nne kwa sababu ya performance mbovu ya vilabu vyetu. Kwa funzo lingine kwenye hizi nafasi nne ambazo zimepatikana, lazima timu zikazitendee haki, ikiwemo Biashara United. Safari hii tulikuwa na timu mbili, lakini zote walizitendea haki. Namungo kwenye hatua ambayo amecheza akafika, kuna pointi aliziongeza kwenye nchi. Simba kwenye hatua ambayo alicheza kufika robo finali, kuna pointi ambazo aliziongeza kwenye nchi ambazo zikarudi kuifanya timu iwe na timu nne, nchi iwe na timu nne. Hizi timu nne tukipata ule mtazamo wa kushiriki mara kwa mara ndio utatujengea pia kutengeneza kikosi. Siwezi kuwapa mzigo mkubwa sana Biashara, lakini wanapaswa kujiandaa.
Tuishie hapo hapo. Tuishie hapo hapo, na nafikiri message itakuwa imefika na ni wakati wao sasa kuanza kujipanga leo, kuanzia leo. Tupate mapumziko mafupi, usiondoke hapo ulipo, tutarejea hivi punde. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na tunaendelea na mshike mshike viwanjani. Coastal Union wagosi wa Kaya wameibuka na ushindi wa mabao 5 dhidi ya Mwadui FC kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara uliopigwa katika uwanja wa Mkwakwani. Mabao ya Coastal Union katika mchezo huo yamefungwa na Abdul Sopu, Isa Bushehe, Riziani Afidhi na Mudathir Abdalla aliyefunga mabao mawili katika mchezo huo. Mwenzetu Mariam Shedafa alikuwepo katika uwanja wa Mkwakwani.
Salum Salum Kipemba anaweka kwa Kibailo imetangulia.
Dakika 90 za mtanange kati ya wenyeji Coastal Union wagosi wa Kaya zimemalizika hapa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani, ambapo Coastal Union wameshinda magoli 5-0. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, tumezungumza na makocha wa pande zote mbili pamoja na wachezaji.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata alama tatu leo, na kikubwa zaidi tumepata alama tatu na idadi nzuri ya magoli. Naamini kabisa kwamba ita boost morale kwa vijana wangu ili kuhakikisha kwamba mechi ya mwisho tunafanya vizuri. Kwa hiyo tuna focus katika mchezo wetu wa mwisho kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri, na mwisho wote tuone tuko tumesimama wapi.
Nimeingia katikati ya msimu na wakati nafika tayari nimekuta timu ipo kwenye matokeo mabaya. Kwa hiyo tulichokuwa tunajaribu wengine ambao tumeingia, naona mwalimu mgeni, ni kujaribu kuinusuru timu. Lakini kama unavyoona imeshindikana. Lakini ninachokiona, tunajua siku zote, niliwahi kusema hata siku moja baada ya mchezo na Simba kwamba siku zote ujue mpira ni, yani mpira pesa. Unajua sio kwa maana tu ya kuwalipa wachezaji au vitu vingine, ila maandalizi, the way unavyoilea kambi, umeona. Wachezaji wengi wa Kitanzania wana maisha magumu. So anapopata stress ya maisha magumu nje ya uwanja, ndani na kwenye timu tena ana kazi, lakini anakuwa na stress tena maisha magumu. Jambo gumu sana kufanya majukumu yako kwa ufasaha. Nafikiri ndio kitu kubwa ambacho kimeathiri timu.
Miongoni mwa walioshuhudia mtanange huo ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima pamoja na mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Tanga Saidi Sud, ambao wamezungumzia mchezo huo.
Tumekaa pale juu, tumefurahia ushindi, lakini timu imekuja kuamka saa 9 jioni. Kwa mpira huu aliocheza Coast, kwa finishing hii na kutafuta magoli na kuweza na kufunga magoli, ilikuwa Coast iwe ni timu ambayo size wala sio inatafuta pointi, ilikuwa tushafika pointi 40. Kwamba watu wa Tanga waione Coastal Union kama timu yao, wajifaharishe na Coastal Union.
Ilivyo hali sasa hivi Ule upinzani baina yetu wenyewe, kwa maana kwamba kuna uhasama mkubwa, watu wanagombana, hawaelewani. Ushindi wa leo utaweka katika hali nzuri na watu wataweza kulala vizuri. Kwa hiyo tutaweza kupanga na tutakuwa na nguvu kubwa zaidi katika mechi inayofuata.
Baadhi ya mashabiki nao wakatoa maoni yao.
Kwenye mechi ya leo umeona goli 5 kabisa zimetafutwa, na hiyo yote kwamba tunaangalia mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar.
Yaani hapa hatoki mtu Mkwakwani. Mkwakwani hatoki mtu, tutawafunga na hatushuki inshallah.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mjini Dodoma, wenyeji Dodoma Jiji FC wamebanwa mbavu nyumbani wakitoka suluhu na Mtibwa Sugar katika mchezo mwingine wa ligi kuu uliochezwa kwenye uwanja wa Jamhuri. Wakati Dodoma Jiji wakiwa katika nafasi ya 7 na pointi 43, hali ni mbaya kwa Mtibwa Sugar kwani matokeo hayo yamewaweka katika nafasi ya 13 wakiwa na pointi 39 ambayo watalazimika kucheza playoff kama wakibaki hapo. Kocha wa Dodoma Jiji Mbwana Makata amesema atafanyia kazi makosa yaliyojitokeza ili kupata ushindi mchezo ujao dhidi ya Yanga, wakati Mohamed Badru wa Mtibwa akisema ataenda kupambana mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania.
Game ambayo tulitakiwa tucheze kwa tahadhari kubwa tuweze kupata pointi 3 muhimu au pointi 1, lakini tulistahili kuweza kushinda sio chini ya goli 3 au 2. Yote kwa yote ni wachezaji wangu wameshindwa kuzigeuza nafasi kuwa magoli. Tutaenda kuyafanyia kazi kwenye mechi ya Yanga ili tuweze kushinda mchezo huo. Matokeo leo yanatuweka comfortable kabisa, hatuwezi kushuka kwenye playoff, kucheza kwenye playoff wala nini. Pointi 43 ni pointi nzuri.
Mchezo wa leo kwa timu yangu ya Mtibwa nafikiria nimepata result sio mbaya, ni nzuri kutokana na mchezo ulivyokuwa, sababu nimekuja kucheza mchezo wa kushtukizia, sio wa kuataki sana na kucheza sana. Nimewapa nafasi Dodoma wacheze zaidi kuliko ni mimi, lakini lengo langu mimi lilikuwa wacheze zaidi wao, mimi nifunge kwa kushtukizia, lakini sikufanikiwa. Tumepata result ya bila kwa bila, bila kufungana. Nafikiria fair players, mchezo ulikuwa mzuri. Nafikiria kutokana na utaratibu na msimamo wa ligi ulivyo, na wasiwasi nitakuwa niko pale pale, sijaondoka nilipokuwepo nafasi ya 11. Kwa maana hiyo mchezo wangu wa mwisho nitahitaji japo pointi 1. Lakini nakwenda kwenye mchezo wa mwisho na JKT kupambana kwa pointi 3. Siendi kucheza kama nilivyocheza leo, kwa sababu JKT nafikiri amepoteza, kwa maana atakuja kwangu mimi apate 3 awe na 39, wakati mimi sasa hivi niko na 39. Nafikiria huo mchezo utakuwa vile vile ni mchezo wa aina yake.
Naam, kwenye uwanja wa kumbukumbu Sokoine jijini Mbeya, wenyeji Mbeya City wamepata pointi 3 wakiifunga Gwambina FC kutoka wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Bao moja la ushindi limefufua matumaini ya timu hiyo ya kusalia ligi kuu msimu ujao. Kakuru Msimu anakuja na taarifa hiyo.
Goli pekee na la ushindi la Mbeya City limewekwa kimiani mnamo dakika ya 72 na mshambuliaji Kibu Dennis kwa mkwaju wa penalti kufuatia madhambi yaliyofanywa na Amos Kadikilo baada ya kunawa mpira katika eneo la hatari akiwa kwenye harakati za kuuokoa. Kinara wa leo alikuwa ni Haruna Mandanda, mlinda mlango wa Mbeya City, aliyetumia kwa maridadi maelekezo ya kocha Matias Lule kuokoa penalti iliyopigwa na Rajabu Athmani na kuamsha kelele za mashabiki zilizozizima uwanja mzima na kumshangilia.
Ni target tu ambayo umeona bwana mchezaji alivyopiga, nikaangalia mpira ulipoenda, basi namshukuru Mungu nimepata nafasi ya kuidaka. Asili mafanikio kwanza, tumekuja tunataka matokeo siku ya leo kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tulichokipata, basi hivyo tunamshukuru na.
Ushindi huu umeleta furaha na chereko chereko kwa upande wa Mbeya City wanaoamini bado wataendelea kusalia ligi kuu msimu ujao, wakati imekuwa ni huzuni kwa Gwambina.
Amekuwa ye mwenyewe goalkeeper ndiye alikuwa ameenda kutuuza kwa ajili ya nini? Cross amekuja amekosa kudaka. Free. Sasa mpira kadondoka chini, mtu akai. Lakini Mungu amekuwa naye, ametuokoa, amejiokoa, si ametuokoa, amejiokoa tena amedaka penalti.
Hapana, siwezi kusema kwamba tunaweza tukashuka daraja kwa sababu mpaka saa hizi mechi bado zinaendelea, tumebakiza mechi moja, na ukiangalia kila timu zimecheza, kuna watu ambao tayari sisi tumebaki kwa pointi 34, lakini kuna watu ambao wana pointi 37, lakini inawezekana mechi yetu ya mwisho tukipata matokeo tunaweza kufikisha pointi 37 na tukaweza kujinasua katika hali kama hiyo.
Tumejiandaa, tuko vizuri jamani, ndio kama hivyo tumeshampiga Gwambina. Tunamtakia safari njema, tunamtakia kila la heri kwenye mechi zinazokuja. Lakini sisi mambo yetu yako vizuri. Mbeya oye!
Kwani wao wanasemaje? Waambie hatushuki.
Ushindi huu wa goli 1-0 dhidi ya Gwambina unarejesha furaha na matumaini kwa mashabiki wa klabu ya Mbeya City kuendelea kusalia ligi kuu kwa msimu ujao. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Asante sana Kakuru Msimu, na nuje tuangalie hapa katika vita ya kushuka daraja na nafasi ya kwenda kucheza playoff. Hali iko vipi kuelekea kwenye mchezo wa mwisho siku ya Jumapili ya tarehe 20, tarehe 19, tarehe 18?
Tarehe 18.
18 Jumapili. Vita ni nzito, vita ni nzito kama ambavyo umeona matokeo. Coast wamejitoa kwenye nafasi ile ya 17 kule chini, wamesogea nafasi za juu zile, wanatafuta namna ambayo wanaweza wakatoka huko chini. Lakini umeona Mbeya City pia matokeo walioyapata leo yalikuwa ni matokeo ambayo walikuwa wanayahitaji, ukizingatia kwamba wanacheza mchezo wa mwisho na mtu ambaye hana pressure kubwa, Biashara United ambaye malengo kashayafikia, kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akafika pointi alizokuwa nazo. Lakini kuna kitu ambacho kina sura nzuri kwenye mechi za mwisho. Mechi za mwisho ukiziangalia, mfano JKT Tanzania ambaye leo baada ya kufungwa na KMC anajiweka kwenye nafasi mbaya, atakutana na Mtibwa ambaye kama atamfunga kwenye mechi yao ya mwisho anamweka kwenye nafasi mbaya Mtibwa ya kwenda kucheza playoff na sio kusalia ligi kuu moja kwa moja. Na nadhani kwamba hicho sio kitu ambacho Mtibwa watakuwa wanakihitaji. Lakini bahati nzuri ni kwamba leo hatujaipata timu ambayo inashuka moja kwa moja kwenda kuungana na Mwadui. Licha kwamba Gwambina kafungwa, lakini ana nafasi ya kujitetea huku akipiga zile hesabu za vidole kwenye mechi ya mwisho, zile tukiwaki, yani tukishinda hii mechi fulani akifungwa ile, mimi naitaga hesabu za vidole hizo tukiwaki. Kwa hiyo amefungwa ndio, lakini hajashuka direct.
Rashidi, wewe ukiangalia tarehe 18 unahisi nani anaungana na Mwadui?
Ni ngumu, lakini kuna kwenye asilimia kuna timu ambazo zimejiweka katika nafasi mbaya zaidi. Of course kuna Gwambina, kuna Ihefu wamejiweka katika nafasi mbaya zaidi. Yaani ushindi tu kwao hauwatoshi, lazima pia waangalie sehemu nyingine kumetokea kitu gani.
Nini?
Yes. Na hiyo inawaweka katika sehemu mbaya zaidi. Lakini kwa kutabiri nani anaweza moja kwa moja kwenda kushuka itakuwa ni ngumu, lakini kuna timu zimejiweka katika sehemu mbaya zaidi ambazo ukiziweka probability ya wao kushuka
Unazunguka zunguka sana.
Mi naona kama vile yani
Wewe unazunguka zunguka. Mi Gwambina mi sioni namna gani anasalia kwenye ligi. Yaani hata kama anashinda mechi yake anafikisha pointi 37.
37
Anatakiwa aombe matokeo mabaya kwa Coast Union ambaye yuko nyumbani.
kwa Coastal Union anacheza na Kagera.
Na wastani wake wa kufungwa na kufunga ukiangalia Gwambina anamzidi Coast. Kwa hiyo akimfikia pale inabidi Coast ashinde, afungwe hiyo mechi.
Afungwe ndio yeye ili abakie.
Lakini ukimwangalia pia kuna EF pointi 35, sio? Anacheza na KMC mechi ya mwisho. Akishinda anakuwa na pointi 38. Alafu then anaomba tena mtu kama Mtibwa asipate hayo matokeo, labda JKT naye asipate hayo
Na anacheza kwenye playoff.
Na Mtibwa naye anayataka hayo matokeo
matokeo. Kwa hiyo mimi kwangu yani EF na
Gwambina.
na Gwambina.
Gwambina sioni wanapona vipi, na ndio wageni wa ligi. Yaani mgeni wa ligi ambaye amefanya vizuri ni Dodoma peke yake, ambaye mpaka dakika hizi za mwisho ana ule wasiwasi, yuko comfortable pale na anaweza akawa anaifukuzia nafasi ya juu zaidi ya pale alipo.
Naam, basi tukiachana na hiyo ya pilika pilika za kushuka daraja, tuangalie mchezo kati ya Polisi na Kagera. Kagera Sugar imezinduka ugenini na kuifunga Polisi Tanzania bao 1-0 katika mchezo wa ligi kuu ambao nao umemalizika pale mjini Moshi. Hii unaiangaliaje Kagera ambayo imekwenda kuzindukia ugenini?
Kwa mchezo wao uliopita walivutwa shati na ikaleta wasiwasi kidogo. Ilikuwa ni mechi na EF ambayo walicheza wakatoa sare, ndio mechi ambayo kidogo iliwaondoa kwenye njia. Lakini
Kabla hujamaliza, hebu tumsikize Enos Masanja. Nafikiri atakuwa na mambo mazuri zaidi kutoka kwa makocha wa timu zote mbili.
Ndivyo hivyo, mechi baina ya Polisi Tanzania imemalizika katika dimba la Ushirika hapa mjini Moshi baada ya timu ya Kagera Sukari kuondoka na ushindi mnono huo wa bao 1-0 dhidi ya Polisi. Bao pekee la Kagera Sugar lilitiwa kimiani na Hassani Materema kunako dakika ya 48 baada ya mabeki wa timu hiyo ya Polisi kujichanganya wakiwa katika lango lao.
Sio matokeo mazuri, yanaumiza, lakini ndo hali halisi ya mpira na ndo matokeo ya mchezo ulivyo. Lakini mimi nahisi sababu kubwa timu yetu imecheza vizuri, lakini sijajua aidha ni situation ya ajali au kukosekana kwa watu wengi katika kikosi chetu ama la. Lakini yote kwa yote tuwape hongera Kagera kwa kupata matokeo ya pointi 3.
Manake bila effort yao tungeweza. Mechi ilikuwa ngumu na naweza sema kuwa uwanja pia uko bumping sana, au kuruhusu vijana wangu kucheza vile watakana wacheze.
Nao mashabiki wa Polisi Tanzania wamekuwa na haya ya kueleza.
Mechi ya leo ilikuwa ni nzuri, vijana wamejitahidi licha ya kuwa walikuwa wamepata ajali hapa kipindi cha karibuni, lakini jitihada zao zimeonekana.
Kwa kweli polisi wamejitahidi, pamoja na kuwa kisaikolojia hawakukaa vizuri, lakini wamejitahidi sana.
Kwa ushindi huo sasa Kagera Sugar wanaondoka hapa uwanjani wakiwa wanatamba na pointi zao 3 na wakiwa wamebakiza pia mchezo mmoja ambao watakutana na timu ya Coastal Union, wakati Polisi Tanzania kwa upande wao watahitimisha michezo ya ligi kuu Tanzania bara katika uwanja huu huu wa Ushirika watakapokutana na Mwadui FC ya mkoani Shinyanga. Mimi ni Enos Masanja kutoka hapa Moshi.
Naam, asante sana Enos Masanja. Nitarudi kwako James tumalizie. Kwa sasa hebu tuame kwanza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, tuhamie kwenye ligi ya mbio za magari.
Yes, hiyo ligi yetu hiyo.
Rally.
Au unasemaje?
Ni tarehe ngapi vile 20?
Ndo nakupa sasa.
Ah, okay.
Rally.
Uzinduzi wa mbio za magari za Africa Rally Championship inajulikana kama Oryx Rally of Tanzania umefanyika leo katika hoteli ya Onomo jijini Dar es Salaam. Kutambua na ni siku ambayo ndio ilikuwa ni kutambulisha rasmi mbio hizo zitakazofanyika kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 25 mwaka huu. Mbio hizo zitakazoanzia Garden Avenue kuelekea Island Estate Ubena zitashirikisha madereva zaidi ya 34 huku Azam TV ikirusha mubashara sehemu ya mashindano hayo, na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo mashindano yatakuwa inaenda kwa kasi kabisa, tutakuwa na challenge kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba dereva wa Tanzania wasituangushe, wapambane na watu wa Kenya, maana sasa wako juu sana na wana gari bora zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tunataka wapambane na washinde. Kwa wote ambayo unakwenda kutizama mashindano, naomba mzingatie utaratibu ya usalama na kiafya, maana sasa hivi tuko katika hali mbaya nchini. Kwa hiyo lazima tuvae barakoa na kutuweka distance fulani ambayo tusipate ugonjwa kama huyo.
Oryx tuna sponsor kwa miaka 6 ujao, na we just hope that kila mtu afanye kazi vizuri. Entries ni very good, 34. I think it's a record number of entries kutoka jirani yetu na Afrika Kusini. So I'm very excited to be having great number of entries. I think this is going to make sure that the event will be very, itakuwa competitive sana. So I'm so excited, looking forward to the next weekend.
Mwaka huu tumepata entry 34. Haijawahi kutokea Tanzania kwamba tumepata idadi ya entry 34. Tumepata magari 15 kutoka nchi za jirani. Tumepata kutoka South Africa champion ambaye anaongoza championship Botler, John Botler, ambaye anakuja na gari ya peke yake R4. Tumepata magari 9 kutoka Kenya ambaye zitakuwa ni R5. Tumepata gari 4 kutoka Uganda, tumepata gari moja kutoka Burundi. Kwa hivyo tumepata magari za kutosha mwaka huu kutoka nchi zetu za jirani, wametusapoti vizuri sana. Hapo nchini tumepata magari 19, madereva wetu kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, kutoka Moshi, kutoka Iringa. Kwa hivyo mwaka huu tunajitahidi sana kwamba mishindano iwe ya aina yake. Wageni wetu ambayo wanakuja Tanzania tuwaoneshe kwamba sisi Tanzania naye tuna uwezo ya kufanya mishindano kama WRC.
Sisi jeshi la polisi kwa kuzingatia usalama wote watakao kuwa hapa kuanzia Dar es Salaam hapa na hata kwenda kule mkoa wa Pwani watakuwa salama kwa ulinzi, lakini kwa barabarani Tuko vizuri, askari wa usalama barabarani wapo kuobserve hilo, lakini pia mimi nitakuwa bega kwa bega kama kutakuwa na jambo lolote la kutoa msaada, kwa sababu sasa hivi tuna ujenzi wa barabara, kumekuwa na msongamano sana. Kwa hiyo kama kutakuwa na tatizo lolote tutawasiliana.
James,
Naam. Shughuli hiyo.
tunakwenda kutimua vumbi pale Ubena.
Ubena Zamosia.
Msomozi.
Tuna top drivers watano kutoka Uganda, Kenya kuna magari kama 9.
Kenya. Lakini mimi nimesikitika.
Top driver yule Carl Flash Tundo, huyo ni hatari sana, alafu anakuja na gari ya R5.
Carl Flash Tundo anakuja, lakini Mamville, mimi bwana, mimi ni shabiki wa Mamville licha ya kwamba hata kuwepo, lakini nimeona huo msisimko. Madereva wa Tanzania megusa South Africa, kuna Kenya, kuna Uganda, kwa Burundi, msisimko umekuwa mkubwa zaidi.
Kuna Burundi,
Bahati mbaya mimi binafsi nasikitika kweli yani.
kutoka Kigoma.
Dai bwana.
Lakini kwa sababu itakuwa ni Jumamosi na Jumapili, Jumamosi utaangalia kwa sababu tutakuwa na qualifying stage na itaruka live hapo.
Yes, na kwa kuwa tutakuwa live sitakuwa na shida, nitapata hata mimi ya kugusia moja moja.
Alafu tukirudi kutoka Kigoma tutakaa utuambie umeona nini pale.
Yes, kwenye kipindi kinachofuata, sio?
Utamsaidia na Rashidi.
Na mimi nitaangalia.
Huyu kwenye hivi vitu hapana. Wewe huyu inabidi uende naye, aende.
Haya bwana. Huyu tuende tumpeleke.
Inabidi unichukue twende.
Tutakuchukua ndo ukale vumbi kidogo kule.
Uende Ubena Zamozi.
Basi ulikuwa nasi hapa toka tulivyoanza saa 3 kamili tukikuletea hitimisho kuelekea hitimisho la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, leo ukiwa ni mchezo au raundi ya 33 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tumebakiza mchezo mmoja, raundi ya 34 ambayo itapigwa siku ya Jumapili. Tumejaribu kuangalia kwa upana wake, tumejaribu kuangalia kwa undani wake. Mimi pamoja na wenzangu James pamoja na Rashid Saif tunakutakia usiku mwema. Mimi naitwa Captain Michael Maloi. Ciao.